Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni saa 72 moto CCM, hatima ya wagombea waliopenya kuliwa vichwa hadharani. Dkt Nchimbi akesha na timu yake usiku mnene, wabunge madiwani wabadilishwa utaratibu wa kujinadi, huko viti maalum hali tete, wagombea presha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Msimamo wa CCM kwa wagombea. CCM safari hii hatutaki kujichosha, hatutaki kubeba mizigo kama umepakia kwenye makontena halafu unasukuma. Hatutaki mnasema mtu fulani mitano tena, je, anakubalika? Lakini uamuzi wa mwisho ni wa wajumbe. Stephen Wasira. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika ripoti maalum kasi ya wanawake kukacha vyuo vikuu yashtua, habari katika ukurasa wa 2. Matarajio ya Tanzania dira 2050, habari katika ukurasa wa 5. Lissu washusha kombora tena mahakamani, habari katika ukurasa wa 6. Kesi ya kuchapisha taarifa za uongo inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu imeendelea jana, huku akiwarushia kombora maofisa wao. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Mwelekeo mpya watumiaji gesi kwenye magari, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika danadana soko la Kariakoo na kilio cha wajasiriamali, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi.